Mimi sina mtaji, sina connection, unajua maisha yangu ni magumu, baba ilikuwa hivi, mama ilikuwa hivi. Toka huko wewe, programu yako ni ya kimaskini kwenye akili yako. Badilisha programu, tuone matokeo ya tofauti. Vikwazo vinakuja pale ambapo wewe unakuwa una imani ya kufanikiwa. Ndiyo maana kuna sehemu jamaa walitumwa na Musa watu 12 kwenda kuangalia mji, waende kuangalia, je, huo mji wale watu tunaweza tukawapiga au hatuwezi kuwapiga? Wakaenda kuangalia, makundi mawili yakatokea pale, watu 10 wakarudi wako negative. Kwa nini? Wale watu walikuwa na mtazamo wa kimaskini, hawana imani ya mafanikio, hawana imani ya kupigana. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawana imani tangia zamani, walikuwa negative. Akaenda Yoshua na Caleb wakisema, mbona wale watu ni wa kawaida? Yaani sikiliza, watu wa aina mbili wameenda wameona tofauti. Yoshua na Caleb wameona nini? Wameona watu ni wa kawaida, tunaweza tukawapiga. Wale wengine kumeona nini? Wameona watu ni wakubwa. Mitazamo inatofautiana jinsi ambavyo unaona wewe. Kwa nini? Kwa sababu ya programu ambayo iko ndani yako. Kama una programu hasi, unaanza kuona matatizo tu, matatizo, matatizo, kwa sababu umeangalia kwenye bank account yako hamna hela, matatizo, matatizo, matatizo. Anza kuprogramu akili yako wewe kwa makusudi.